Kwanza yote ningependa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndio mwingi wa rehema, ambaye ametuwezesha wote kufika hapa siku ya leo na kushuhudia hili tukio. Nyinyi wote ni mashahidi. Vile vile ningependa kuchukua nafasi ya kipekee kabisa kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kuniteua kuwa kaimu jaji mkuu kuanzia tarehe 18 mwezi wa kwanza 2017 hadi jana ambapo uteuzi ule ulikoma, na ulifanya hivyo kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 118 ibara ndogo ya 4, na ningependa kukupa mrejesho kwamba nilitumika kikamilifu katika nafasi hiyo na nilifanya kazi zote ambazo jaji mkuu wa Tanzania kwa kawaida anazifanya, kama ibara ndogo ya 5 inavyosema kwamba kaimu jaji mkuu atafanya kazi zote ambazo jaji mkuu anafanya. Baadhi ya kazi ambazo nimefanya katika muda huu, nimeidhinisha vikao vya mahakama ya rufani, shughuli za mahakama zimekuwa zikiendelea kama kawaida. Vile vile nimesaini kanuni kadhaa ambazo jaji mkuu kwa kawaida huwa anasaini. Nimeendesha kikao cha tume ya utumishi wa mahakama kama jaji mkuu. Kwa hiyo kwa kifupi, nafasi hiyo nimeifanya kama jaji mkuu, na kwa hilo napenda kukushukuru sana, jambo ambalo limeongeza CV yangu kwamba nimekaa katika nafasi hiyo, na siku zijazo kama mtataka uzoefu kazi za naibu za kaimu jaji mkuu, mnaweza kupata rejea kutoka kwangu. Napenda vile vile kukushukuru sana. Najua hukuwa na wajibu wa kuniteua jaji mkuu kwa sababu ule ni utashi wako. Kwa Kiingereza wanasema ni prerogative. Ile ni power ya rais ya uteuzi. Ana vigezo vyake anatumia, hawezi kuulizwa na mtu yote anapotumia prerogative yake. Nilipata bahati ya kusoma kitabu kimoja ambacho kiliandikwa na waziri mkuu wa kwanza wa Singapore, ambaye alikuwa na wakati mgumu kidogo namna gani atampata jaji mkuu. Kwa hiyo akawa amejiorodheshea maswali mengi sana, kwa sababu alitaka mtu ambaye anaheshimu sheria. Kwa hiyo akatafuta hicho kigezo. Je, anaweza kwenda na mabadiliko? Kwa sababu kitabu chake alikuwa anaandika kwamba yeye ndo alitoa Singapore kutoka dunia ya tatu kwenda dunia ya kwanza. Kwa hiyo ile safu yake alitaka watu ambao wana spidi kama yeye. Kwa hiyo alichukua muda mrefu sana kutafakari ni mtu wa aina gani ambaye nimpe nafasi ya ujaji mkuu, akizingatia kwamba nafasi ya jaji mkuu sio kama viongozi wengine ambao kila baada ya miaka 5 wananchi wanaweza kuwakataa, kuwapima na kuwakataa. Huyu ni kiongozi ambaye anaweza kukaa muda mrefu. Kwa hiyo kama atakuwa si kiongozi ambaye anafuata sheria, anafuata taratibu, hana nidhamu binafsi, anaweza kuwa ni mtu ambaye ni akaleta mtikisiko kidogo katika katiba ya nchi. Kwa hiyo nashukuru sana, ulikuwa na wakati mgumu katika kutafakari, na jana ukaamua kunipa nafasi ya kutumikia kama jaji mkuu kamili. Kwa hiyo nakushukuru sana. Vile vile hiyo imani ambayo umenipa nitaendelea kuitumikia kama sheria inavyosema. Ningependa vile vile kuwashukuru majaji wenzangu, watumishi wa mahakama, kwa ule ushirikiano ambao wamenipa kama vile jaji mkuu. Sikupata shida yoyote. Sikupata shida yoyote, nilipata uzoefu wao, nilipata ushauri wao. Kwa hiyo nadhani kwamba hiyo nafasi nimeweza kuifanya vizuri kwa sababu tu niliweza kupata ushauri wao. Vile vile ningependa kuwashukuru sana majaji wastaafu wa rufani, Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu, ambao wameweka msingi mahakamani. Sisi tunaokuja tunaendeleza yale ambayo yapo. Tanzania ina umri wa miaka, nchi yetu ina umri wa miaka zaidi ya 50 sasa. Kwa hiyo kuna uzoefu wa kutosha. Majaji wakuu walionitangulia, Mheshimiwa Nyalali, Mheshimiwa Samatta, Mheshimiwa Ramadhani, Mheshimiwa Chande, hao wote wameweka misingi ambayo yeyote anayekuja atakuwa na nafasi ya kusimama na kwenda mbele. Katika nafasi ambayo ninayo, sio wakati tena wa kufanya utafiti, kwa sababu kazi kubwa imefanywa na wanaonitangulia. Tayari mahakama inao mpango mkakati, tayari tunafahamu changamoto ambazo tunazo, tayari tunajua ni namna gani tunaweza kuzikabili hizo changamoto. Kwa hiyo kazi yangu imefanywa nyepesi zaidi kwa sababu ya wale waliotangulia na wale walioweka misingi ambayo ni imara zaidi. Kazi yetu kubwa mahakamani ni upatikanaji wa haki kwa wakati kwa wote. Ndio kazi yetu moja tu. Vile vile tunatakiwa kuongozwa na utawala bora wa rasilimali watu, rasilimali fedha na vifaa. Hiyo ni miongozo ambayo kila mmoja wetu anafahamu. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, ambalo ni muhimu kwetu kuendelea kufanya kazi, ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na imani ya wananchi. Kwa sababu wananchi wasipokuwa na imani na mahakama, wasipokuwa na imani na vyombo vya ulinzi na usalama, hawatakuja kwetu ili kutatua matatizo yao. Sisi tumejiwekea mipango kwamba tutahakikisha kwamba tunaendelea kupata imani ya wananchi, na tutafanya hivyo kwa kuepuka utovu wa maadili, vitendo vya rushwa, ucheleweshaji wa mashauri. Haya yote nadhani tukiweza kuepuka nayo, ile imani ya wananchi itaongezeka zaidi. Sisi tuna kawaida mahakama tunasema mahakama ni huru, lakini uhuru wa mahakama ni upande mmoja tu wa shilingi. Upande mwingine wa shilingi ni uwajibikaji. Kuna sehemu muhimu sana ambayo ni uwajibikaji. Tunawajibika kwa sheria, tunawajibika kuheshimu taratibu zilizopo, tunawajibika kuheshimu mamlaka ambayo wengine wamepewa. Kwa hiyo hiyo balance ni kitu ambacho ni muhimu sana, kwamba tunapozungumzia vile vile uhuru wa mahakama, vile vile tusisahau kwamba kuna upande wa pili ambao ni muhimu sana katika shughuli zetu. Na mahakama ya leo ambayo ninaipokea ni kwamba ni mahakama ambayo ni wazi. Sisi hatutakasirika kama tutaambiwa kwamba kuna vitendo vya rushwa, kwa sababu mnatusaidia kujisafisha. Tunachopenda zaidi, muwe na uhakika zaidi, zisiwe zile tuhuma tu za jumla jumla. Akionekana mtu yeyote ambaye anakiuka rushwa, maadili, vyombo vipo vya kuweza kushughulikia. Kwa hiyo sisi tuko wazi na tumeweka mabango ya kutoa namba za simu. Sio lazima uje ushtaki kwetu, kuna vyombo kina TAKUKURU wapo, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini tupe na ushahidi vile vile. Usitoe tuhuma ambayo haina ushahidi. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana la kuangaliwa. Kitu kingine ambacho Mheshimiwa Chande alinikabidhi, nilikaa naye muda wa masaa 3 aliponikabidhi ofisi. Na unapokabidhiwa ofisi, sio ofisi tu ambayo unaiangalia, unakabidhiwa pamoja na changamoto. Kwa mfano, alinieleza kwamba hapa Tanzania kuna kata 4,000 ambazo zinahitaji mahakama za mwanzo, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba huduma ya mahakama inawafikia wananchi. Sasa wananchi wako karibu zaidi na kata. Kuna kata kama 4,000, lakini mahakama za mwanzo ziko 976 tu. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa wa mahakama za mwanzo. Namuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa. Dar es Salaam kuna kata 89, kuna mahakama za mwanzo 12 tu. Kwa hiyo kuna changamoto ya kujenga mahakama za mwanzo 77. Kwa hiyo kazi unapopewa ofisi haupewi zile pengine tiketi ya kustarehe, lakini unapewa changamoto zaidi kuliko mambo mepesi. Kwenye ngazi ya wilaya kuna wilaya kama 139 hapa Tanzania. Ni wilaya 113 tu ndio zenye mahakama za wilaya. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa wa majengo, na hata majengo ambayo yapo mengi yako kwenye hali ambayo ni mbaya sana.
Kwa hiyo unapokuwa jaji mkuu, unapokuwa kiongozi wa mahakama, unapoambiwa kwamba unapewa ofisi, unapewa changamoto. Kwenye ngazi za mahakama kuu kwa mfano, tuna mikoa 26 za mahakama, mikoa 26 za hapa Tanzania bara, lakini kuna mikoa 12 ambayo hazina majengo kabisa ya mahakama kuu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Tutafanyaje? Lazima uwe na mpango wa kuweza kufikia huko, na majengo yetu ya mahakama ni mabovu. Kwa hiyo unapopewa ofisi unapewa na changamoto nyingi sana ambazo ni lazima uzifanyie kazi. Sasa kwa bahati nzuri, serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais pamoja na Benki ya Dunia mmejaribu sana kutusaidia. Kuna mradi mkubwa sana wa maboresho ya mahakama ambao unaendelea. Vile vile tuna mpango mkakati wa mahakama ambao unajaribu kuangalia ni namna gani nchi kubwa ambayo tumejaliwa tunaweza kufikisha haki karibu zaidi na Watanzania. Kwa hiyo huo ni mradi ni mkubwa sana ambao kwa bahati mbaya watu ambao wako nje ya mahakama hawafahamu. Tumeweza kupata hata teknolojia ya ujenzi wa bei nafuu. Na Tanzania katika majarida ya Benki ya Dunia inatangazwa kwamba ni mfano wa ujenzi wa mahakama nyingi kwa wakati mmoja, na nchi nyingine zinatakiwa kuja kuiga. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo hapa kwetu yapo, lakini hatupati nafasi ya kujitangaza zaidi. Kwa hiyo chini ya mradi huo wa maboresho, mwaka huu tutajenga mahakama kuu mpya za kisasa, na mahakama tunazojenga kwa sasa ni mahakama zinazoenda na teknolojia. Haturudi nyuma, tunaenda na mahakama zinazoenda na teknolojia na tehama. Tutajenga mahakama kuu Kigoma, kwa sababu Kigoma inafunguka katika shughuli za kiuchumi, watahitaji mahakama kuu. Morogoro mwaka huu, mkoa wa Mara mwaka huu, Singida au Dodoma jengo watapata jengo jipya. Mwanza lile jengo la mahakama kuu ni finyu na kelele nyingi, tutajenga. Kwa hiyo usipokuwa na mipango unaweza kushindwa hata kutojua wapi utaanzia. Kwa bahati nzuri mimi nimekuta wenzangu tayari wameshatayarisha mipango na kazi yangu ni kuisukuma mbele zaidi. Tuna changamoto nyingi sana, na jana nilipokea salamu za pongezi nyingi sana, na wengine walikuwa wanakumbusha changamoto nyingine ambazo pengine wanadhani tunasahau. Moja ilitumwa na watumishi wa kawaida. Wao wanasema waheshimiwa majaji 2007 walitungiwa sheria ikaangalia maslahi yao. Sisi watumishi wengine, mahakimu na wafanyakazi wa chini, tunapenda kukumbusha, wakatumia neno mubashara. Wanapenda kupungusha mubashara kwamba na wao wakumbukwe. Sasa ukiwa katika ofisi ya jaji mkuu ni lazima wazungumzie na hawa vile vile kwamba vile vile wakumbukwe. Na kwa bahati nzuri hili swala Mheshimiwa Rais analifahamu sana, na wakati mwafaka mubashara nadhani ataweza kupafikia pale. Swala lingine ambalo pengine ningependa kuliingilia ni mihimili hii mitatu. Kumekuwa na mazungumzo sana kwamba kuna mgongano. Hamna mgongano. Ukiangalia maudhui ya katiba hii, mihimili yote mitatu ni watumishi wa wananchi. Wote wanatakiwa kufikia malengo ya kuboresha maslahi ya wananchi. Kwa hiyo hamna nafasi kabisa ya mgongano. Kila mtu ana nafasi yake, na katiba inatulazimisha tushirikiane, kwa sababu bila kushirikiana hatutaweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo kila muhimili anayo lake. Mheshimiwa Ndugai maeneo ambayo kwenye lugha ya kibunge anasema 18 zake. Kwa hiyo kila mtu ana 18 zake na wote tunajaribu kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ukielewa hiyo dhana kwamba sisi ni watumishi wa wananchi, hamtagongana, kwa sababu mtagongana tu kwa maslahi binafsi.
Lakini maslahi ya umma, ukiambiwa budget haitoshi utaelewa. Lakini kama una maslahi binafsi lazima mtagongana. Kwa hiyo serikali na Mheshimiwa Rais, wewe ni mdau mkubwa sana katika shughuli za mahakama. Nimeeleza namna ulivyotusaidia kuwasiliana na Benki ya Dunia kuweza kupata hizo fedha. Wewe ni mamlaka ya uteuzi, vile vile ni mdau. Ni sehemu ya nidhamu ya majaji na watumishi wengine. Kwa hiyo sisi wote kazi yetu ni kuwatumikia wananchi, na serikali ni mdau mkubwa mahakamani. Mwanasheria mkuu wa serikali tu ana kesi nyingi sana mahakamani, yeye vile vile ni mdau. Kwa hiyo anapopiga kelele kwamba kuna kesi imechelewa, tusimchukulie kwamba anaingilia uhuru wa mahakama. Hapana, anatukumbusha kwamba tufanye shughuli zetu kwa haraka zaidi ili tuwatumikie wananchi kwa haraka zaidi. Na sisi tunajaribu, mahakama tumejiwekea utaratibu vile vile wa kujaribu kupunguza hiyo migongano. Katika mikutano yetu na majaji siku zote tunajaribu kuangalia serikali ya awamu ya 5 ilivyoingia imeweka kipaumbele maeneo gani. Kwa mfano katika vita vya madawa ya kulevya. Kwa hiyo sisi tunasema kesi za madawa ya kulevya yanapokuja, hebu tuongeze kasi ya kuzikamilisha, kwa sababu tukichelewa muhimili huyu huyu ni wa kasi, atapiga hodi na ile hodi inaweza kupewa tafsiri kwamba huu muhimili unaingiliwa. Migogoro ya wafugaji na wakulima, haya ni maeneo ambayo nadhani tuliwekeana mikakati kwamba ni lazima tujaribu kufanya kazi zetu kwa haraka zaidi na kwa weledi ili tupunguze hiyo migongano ambayo inaweza kutokea. Kuna maeneo ya investments, kwa mfano viwanda, ujenzi wa reli, barabara, kuna kesi nyingi sana mahakamani. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tusionekane tunachelewesha juhudi za muhimili mwingine katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo hata sisi tunajaribu kusoma mihimili mingine na inafanya nini ili na sisi tujiweke sawa na kuweza kusaidia nchi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, napenda tena kukushukuru kwa kuniteua na vile vile kunipa nafasi ya kusema machache. Nakushukuru sana.